Bana, msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story zake pale siku ya leo amepost na kuandika maneno ambayo yalifanya baadhi ya wasanii kuchukulia tofauti. Hii ni baada ya kuandika kama ifuatavyo: wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukisikiza nyimbo za pombe kama unatuonesha kidonda, hasa hasa Januari hii. Akaendelea mbele kwa kuandika Kwaito ilikuwa ya moto sana, club zote tulicheza, wasanii wote walimba pombe, akina Seneida akamtag MADEE, zilikuwa za moto, zilikubali sana mida ya jioni, ila ukirudi nyumbani kuimba mbele za watu unaoheshimiana nao, wakikusikia unauliza nani kamwaga pombe yangu, unachekesha. Nakumbuka my brother Hakunaga alichukua kwaito hiyo akaimba hashtag Hakunaga, shughuli zote zikasimama kwa muda sana. Akamtag Ibra pale, let's try this bro. Sasa Baba Levo Bilevo Ba, fundi mtaalam majumba, ni moja kati ya wasanii ambao wamekerwa sana na kauli hiyo ya Harmonize ya kusema wasanii wapunguze kuimba nyimbo za pombe. Kupitia naye ukurasa wake wa Instagram hapo hapo, hajachukua hata dakika nyingi akaamua kumshambulia tena Konde Boy kwa kumtupia kijembe na kuandika kama ifuatavyo kwenye Insta story zake pale:
Kila ndage anataka kutufundisha cha kuimba. Yeye aendelee na kiki za mademu, watu wanapiga kazi, hanangwa mkubwa wewe.
Hiyo ni comment ya Baba Levo kwenda kwa msanii Harmonize ama Kila Ndage eza anavyomuita yeye. Hebu achia maoni yako hapo chini kuhusiana na hili. Hivi ni kweli wasanii wapunguze kuimba ngoma za pombe pombe like
nani kamwaga pombe yangu
na vitu ka hivyo? Dondoka nayo comment hapo, then tutapita nayo hapa hapa MiniTalkTz. Mimi naitwa London Boy. I'm out.